Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu watazamaji wa Straight Path Dawah ama Straight Path TV, na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Alhamdulillah, nimeweza kufika tena katika maeneo ya Nyeri, Nyeri County, County 019 katika msikiti wa Mukurweini. Mashallah, watu wengi wanaojua huu msikiti. Baada ya mizunguko ya hapa na pale, nimekuwa Mombasa kwa ajili ya vibarua vibarua na shughuli za dawa. Alhamdulillah, sasa hivi nimeweza kurudi hapa na kwa bahati nzuri pia nimeweza kukutana na imamu anaendelea na kazi ya kuwafundisha na kuwaswalisha waumini. Na siku ya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, pia tumebahatika kuwa na mgeni ambaye amekuja mapema sana hapa msikitini na amejileta kwa ajili ya kutaka kujua kuhusu Uislamu, na akiujua vizuri anasema hana shida, atasilimu. Kwa hivyo kabla hatujamsikiliza mgeni wetu Imamu, sijui kama uko na kauli yoyote unaweza kuitoa, alafu tumsikilize ndugu yetu inshallah.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji wa chaneli tukufu ya Straight Path channel ambayo kwamba kazi yake kubwa ni kueneza da'wa katika ndani ya Kenya na nje ya Kenya. Hii ni channel ambayo kwamba ni ya kipekee yake kwa sababu ya kueneza mambo ya kidawa. Twashukuru hapa katika mji wa Mukurweini ni mji ambao kwamba Allah ameupatia neema ya hali ya juu sana, kwa sababu ni msikiti ambao kwamba ukiuona ni msikiti ambao kwamba unapendeza, na bidii hii yote ikaja ikapatikaniwa kwa sababu ya channel ya Straight Path. Kwa hivyo mimi nashukuru nikiwa imam baada ya muda mrefu sana ambapo shekh wangu alikuwa kidogo ameenda kwa sababu ya da'wa, kueneza dawa kama vile ambavyo kwamba inakuwa kazi yake, na mimi nikawa ninachunga katika mji huu ambao kwamba ni mji wa Mukurweini katika nyanja ambayo kwamba ni nyanja ya Uislamu. Alhamdulillah, hapa bado tunaendelea na dawa na watu bado wanasilimu. Ikiwa alikuwa hamuwaoni ni kwa sababu tu hatukuwa na vipaza sauti, lakini sio kwamba labda alipoenda watu waliwacha hiyo kazi. Kazi hiyo bado inaendelea ya vijana kuja kila mara kuingia katika Uislamu usiku na mchana na asubuhi. Kama huyu amefika asubuhi sana.
Na wazee pia.
Kuna wazee, nafikiri kama ustadhi wangu atakuwa hapa baada ya Ijumaa ataona wazee wale ambao kwamba wameukubali Uislamu na kweli wameshika moja kwa moja. Kwa hivyo inshallah, alhamdulillah, siku ya leo, siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu ametupa neema kwa wakati huu, nafikiri wa majira ya saa 2 kwenda saa 3 tumempata ndugu yetu amekuja na malengo makubwa bado ni kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo inshallah, msione ndugu zetu ambao kwamba tuko pamoja labda tumewacha kazi ya dawa. Hii kazi inaendelea kwa nyanja zote mbili ama nyanja tatu. Nyanja ya kujenga inaendelea, nyanja ya ibada, watu kusoma na kufanya ibada inaendelea, na nyanja ya viwanjani kama vile shekh wangu alikuwa ametoka, hiyo bado inaendelea. Kwa hivyo yote yanafanyiwa kazi katika mahala hapa. Kwa hivyo inshallah sitaongea mengi kwa sababu ni Ijumaa. Ndugu yetu inshallah aingie katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia leo wa kiumbe kipya Mungu akipenda. Kwa hivyo inshallah muendelee kutazama chaneli hii bora tena tukufu kwa ajili ya Allah inshallah.
Naam. Alafu watu wengi hawaja subscribe bado kwenye channel yetu, na hata na wengi ni Waislamu wanaotazama. Ukisubscribe pia unasaidia channel yetu kukua na vile vile kufikia wengi zaidi, kwa kuwa pia unakuwa nao unapata zile notifications na unapata video mpya mpya. Usipo subscribe huenda ukapitwa na mengi sana. Kwa hivyo inshallah ni free of charge kusubscribe pale chini, unajua, na watu wengi husema mbona nikisubscribe naona kama nitaliwa data. Hapana, haitumii data yako kusubscribe, ni kawaida tu, free of charge, tena hakuna malipo. Kwa hivyo inshallah ndugu yetu, naomba mpazie kipaza sauti. Nimerudi hapa, baridi ni kali kidogo, alhamdulillah jua limeweza kuchomoza, lakini ndio hivyo mpaka mafua yameanza. Kaka unaitwa nani?
Ninaitwa Gojiri ama George.
Lakini mimi nimekubali kushikiliana na nyinyi na kukaa kitu kimoja, tushikiliane na kwa kila jambo.
Ndio. Sasa wewe dini gani kwanza?
Mimi sikuwa na dini yoyote sasa. Sasa mimi ni Muislamu mimi mwenyewe. Nataka kuwa Muislamu kabisa.
Unataka kuwa Muislamu? Haya.
Yeah.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni pande ya Kaheti.
Okay.
Yeah.
Kaheti ni ng'ambo ile ingine.
Yeah.
Kwa hivyo inshallah bila kupoteza muda, shika maiki namna hii, shika hapo, fanya namna hii. Na utarudia maneno kama nitakavyokutamkisha.
Okay.
Sema ashhadu an la
Ashhadu ala
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
peke yake, Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu Allah,
Na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
yani ni mtume wa Allah.
ni mtume wa Allah,
Sio Mungu wala mtoto wa Mungu.
sio Mungu wala mtoto wa Mungu.
Unajua kuna watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu hazai, si ni kweli?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Wewe kusikia Mungu anazaa? Mwenyezi Mungu anazaa kweli?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo ndugu yetu, karibu katika Uislamu. Umesema unaitwa Ngunjiri.
Yeah.
Shusha kidole. Jina la kubatizwa ulikuwa unaitwa nani eti?
George.
George. Sasa George, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ukisikia George W. Bush tunajua huyo ni Mkristo.
Mkubwa sana.
Tena Mkristo mbaya. Mbaya sana. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri ambayo ukiitwa watu watajua huyu ni Muislamu. Kuna majina mengi mazuri kama vile ya mitume na manabii, kuna watu wema waliopita. Wewe una majina yote unajua katika Uislamu ambalo unaweza ukachagua ukaitwa. Sio lazima, lakini ukipendezewa. Ndo tunajua George kweli ni, hata wakisikia mtaani huyo ameitwa jina fulani, najua huyo ni Muislamu. Jina gani ungependa kuitwa?
Kuna Ishmaeli, kuna
Ismaili. Wako wengi, kuna Ismaili.
wengine.
Ismaili mtoto wa Nabii Ibrahim. Kuna Ismaili, kuna Ibrahim mwenyewe, kuna Ishaka, kuna Yakubu.
Kuna Ibrahim mwenyewe,
Hiyo ni katika familia ya Nabii Ibrahim. Kuna wengine kama vile Lut, watu wengi hawapendi kuitwa Lut.
kuna Yusuf
Kuna Yusuf. Kuna, tukianza Adam, kuna Idris.
ama angeitwa Jafar tu, tumie John.
Hapana.
Mwacha chague mwenyewe. Naona kama kuna jina lenyewe, kuna jina analo.
Kuna jina nalo.
Ibrahim.
Ibrahim. Mashallah.
Ibrahim.
Kwa hivyo ndugu yetu from George to Ibrahim. Hasa bwana Ibrahim, imamu atakuandikia cheti, certificate ya kuthibitisha hata ukienda kule nyumbani, hata ikitokea la kutokea kuwe na mambo ya kutofahamiana vizuri, ukitoa ile certificate itakusaidia kuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Ni Muislamu.
Hata katika ofisi yoyote ya serikali kuhusiana na stakabadhi zako na nini na majina yako, ile itakusaidia. Kwa hivyo usikose kuja msikitini.
Okay.
Hapa madrasa inajengwa pale, ikiisha tu watu wote wa kusilimu tunatarajia watakuwa wanasomea pale. Lakini kwa sasa imamu anafundishia msikitini.
Okay.
Lazima uje usome Uislamu. Uislamu ni kusoma bwana.
Hiyo ni kweli.
Uislamu sio kule mlikuwa mmezoea kuwekelewa mikono hivi unaambiwa in the name of Jesus, unaangushwa chini.
Hapana.
Wewe kusikia Yesu anaangusha watu chini, anawashikilia kichwa anaangusha watu chini.
Kuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo wewe ulikuwa huna dini, lakini najua umewahi kwenda kanisani mara moja labda.
Nimeshaienda.
Mshaienda.
Kanisa gani?
Hizi tu za kuwekelea watu mikono. Lakini nakaona hapa na hapa tunafungua macho.
Nafungwa macho. Kweli?
Alafu nimekaa na Waislamu Nimeona mambo yao. Sasa nikaona vizuri afadhali mimi nichague pande moja.
Ndio.
Yeah.
Umekaa na Waislamu wapi?
Nimekaa nao Karatina mpaka Nairobi. Na wakati wa kujifunga tumekaa na wao na kujifungua.
Yaani kufunga saumu na kufungua saumu.
Yeah.
Mmekuwa na wao. Ulikuwa unafunga saumu wewe?
Sikuwa nafunga lakini
Sasa utaanza Ramadhani inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, haiko mbali.
yeah. Okay.
Utaanza kufunga na utafundishwa mengi sana yanayohusiana na dini ya Uislamu.
Yeah. Okay.
Uislamu ni dini nzuri, amani, ila kuna watu wachache huwa wanapakapaka matope na kuchafua sifa ya dini ya Uislamu.
Yeah.
Uislamu dini ambayo ni ya kwanza kabisa kuingia katika Afrika, sio Kenya peke yake, the African continent.
Hapana.
Uislamu umesambaa sana, na ukiangalia hata Afrika ya kule kunaitwa kaskazini imetawaliwa na Waislamu saizi, yaani wamesambaa nchi nyingi za Kiislamu. Na ukiangalia hapa East Africa, pia ukitembelea channel yetu utaona tumetembea tembea kujaribu kutafuta vile Uislamu ulifikafika, na tumekuta Uislamu na zaidi ya miaka 1000 ndani ya Kenya, sio huko nje, Kenya. Na miaka yote hiyo kulikuwa kuna kitu kinaitwa terrorist. Sawa?
Okay.
Kulikuwa kuna terrorism. Mpaka juzi juzi tu tumeweza kusikia mambo ya terrorism. Kwa hivyo watu wasiseme Uislamu ndio terrorism, kwa sababu miaka yote hiyo zaidi ya miaka 1000 Waislamu wangekuwa ni wauaji, wanaua watu. Hata hii Afrika si wangekuwa wamemaliza watu
Hiyo ni kweli.
kwa akili ya kawaida tu. Kwa hivyo Uislamu dini nzuri, na mtu akija kukuambia ujiunge na kundi ambalo hulielewi, tafadhali tafadhali na kusihi usikubali. Sawa?
Yeah.
Hapa kuna vijana wanakuja hapa kujifunza dini. Njoo ushirikiane nao, mfundishwe namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kama ulikuwa unaonjaonja kanywaji huko nje, wacha kuanzia leo, sawa?
Hiyo ni kweli.
Kama unavutavuta vitu ambavyo havifai, wacha kuanzia leo, sawa? Usipatikane sehemu ambazo hazifai, na upatikane sehemu ambayo inafaa. Kwa hivyo inshallah, ndugu yetu huyo ni mmoja ambaye mashallah amejiunga na dini yetu ya Uislamu na atazidi kujifunza mengi inshallah.
Sheikh Ibrahim,
Leo ni siku ya kutembelea waliosilimu inshallah. Kwa hivyo tutaandamana na imam pia kuweza kufuata waliosilimu na wanaotaka kusilimu inshallah.
inshallah.
Huwa tunasema tukishazunguka zunguka Kenya, narudi nyumbani, nafanya fanya dawa. Sijui akafanya huko nje unasahau nyumbani. Kwa hivyo inshallah, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kiambiwa waandhir ashirataka al-aqrabin.
Alakarabin. Naam.
Wa alayhi salam wa rahmatullah.
Kwa hivyo karibu sana ndugu yetu,
Asante.
Karibu Sheikh Ibrahim.
na imamu atakuonyesha namna ya kutawadha. Leo usikosekane kwenye swala ya Ijumaa inshallah.
الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislam. Tayari nafikiri mmekwisha kuona kwamba leo tunaweza kuleta material na alhamdulillah, hii leo ni gari ya pili ya kuleta kokoto, ni double, sio gari moja, yani ni mbili ndani ya moja, na tayari tushaweka nyingine hapa na hii ni ya pili alhamdulillah. Mchanga ndio huo tumeleta pia double, na inshallah tunatarajia nyingine itafika wakati wowote. Kwa hivyo hizi ni katika juhudi zenu na harakati za dawa inshallah, ili tuweze kumalizia mjengo huu ambao mnauona nyuma yetu, mjengo wa madrasa alhamdulillah. Na vile vile watu wanazidi kusilimu mashallah. Leo tumepata vijana watatu, kuna vijana watatu na inshallah mtaona mmoja mshamuona na wengine wawili wako hapa inshallah, tutaweza kuwasikiliza inshallah. Kwa hivyo tuweze kumwaga kokoto inshallah, tuendelee na kusubiria mchanga inshallah. Na kama hujachangia bado katika mradi huu, basi uweze na wewe kushiriki katika kuchuma thawabu hizi inshallah.
أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم.
Mpenzi mtazamaji, wageni wanazidi kuwa wengi, na mkono wangu wa kushoto kuna dereva mletaji wa kokoto. Ni rafiki yangu wa siku nyingi, lakini leo sijui kama amesilimu au atakubali kusilimu, maana namuona anazunguka zunguka msikitini hapa na tayari ashamwaga mzigo wake. Wewe dere, hebu ambia watazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles, mimi ndio dereva.
Charles. Ndio dereva. Ongea kwa sauti basi. Si ushalipwa sasa hiyo umepata mihela kwa raha zako.
Hata ni swali ile umesema ndio imeleta shida sana, lakini bado kidogo.
Kuulizwa kama umesilimu, unasubiri nini?
Bado kidogo.
Ama Christmas?
Wacha kwanza tugeuze hii mwaka.
Mimi niko na swali, nataka nikuulize swali Bwana Charles.
Ulisa.
Wewe unasherehekea Christmas?
Nasherekea
Nani alikufundisha usherehekee Christmas?
kulingana na vile nilikuta.
Ulikuta wazee wanafanya hivi? Unajua kwamba Christmas sio siku sahihi ya kuzaliwa Bwana Yesu?
Sijajua.
Hujui? Sasa hebu tuambie, wewe unasherehekea vipi Christmas? Wewe unafanyaje siku ya Christmas?
Kusherekea ni kwa aina mingi. Kusherekea ni kwa aina mingi.
Kama
Kama unaenda matembezi, unaenda sherehe, unaenda sikukuu. Hiyo ndio tunasema tuko kwa Krismasi.
unatembelea marafiki, alafu huwa unakunywa pombe, wewe umeokoka?
Pombe hapana. Bado.
Aha.
Si lazima uwe ati umeokoka ndio uwashe pombe.
Ah.
Hapana.
Aha. Wewe upendi pombe tu.
Sipendi.
Sasa wewe, sababu tushakueleza Uislamu siku nyingi, kinachokuzuia kuwa Muislamu ukasujudu hapa msikitini kama Yesu ni nini?
Unajua kunalingana na vile mtu na mafikiria yake, vile naona, vile nafikiria, hiyo ndio shida. Kuamua ndio shida.
Kuamua.
Kuamua.
Sasa wewe mzee, unashindwa kuamua tu kumfuata Mwenyezi Mungu na anakupa riziki, anakufanyia kila kitu.
Hapana.
Unajua hataki mambo mengi kwako Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Anataka tu umwabudu basi. Maana mpaka sasa hivi wewe bado hujamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ninamwabudu sana, lakini sio kwa msikiti.
Unamwabudu vipi? Unamwabudu vipi? Hebu tuambie.
Si kanisa naendaga
Aha, ukienda kanisani unafanya nini?
kuabudu.
Aje. Sisi msikitini tukija tunasoma Qur'ani, tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu mmoja, alafu tunaswali, tunampekesha Mwenyezi Mungu. Yaani tunaswali, tunaelekeza ibada kwake peke yake. Tunasema Allahu Akbar. Kisha tunaposoma Qur'ani tunasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Yaani wewe Mwenyezi Mungu peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutegemea. Kisha tunasujudu kama vile manabii na mitume walikuwa na sujudu. Unajua watu wengi wakisikia kusujudu wanasema ati ni respect tu. Mwenyezi Mungu anatakiwa sujudu, weke uso wako chini. Hasa hivyo ndivyo tunavyofanya. We kanisani, hebu tuambie mnaabudu vipi?
Sisi tunaabudu kulingana na Kikristo.
Aje?
Si unafanya nini ya msalaba?
Nini?
Tunahitaji. Ninasahau.
Unasahau ibada yako? Kwani wewe unaenda kanisa ama?
Nasahau. Hapana, ni kusahau vile inaitwa na Kiswahili. Si kusahau.
Wewe sema kwa Kikuyu.
Unasema Baba yetu wako mbinguni.
Baba yenu yuko mbinguni.
Baba yetu yuko mbinguni.
Aha.
Wewe.
Baba yenu na Wakristo au baba yenu na nani?
Baba aliyo mbinguni
Aha. Jina lako, ufalme wako.
litukuzwe. Wewe unauliza swali unajua namna gani wewe?
Sasa mimi Muislamu, kwa mimi ndo nikufundisha wewe, si unatakiwa unifundishe hiyo ibada yenu.
Sasa hiyo swali yako iko na shida kidogo na ni ngumu.
Iko na shida. Sasa mimi nataka nikufundishe Uislamu.
Kunifundisha utanifundisha, lakini
Kwa sababu kwanza wewe Ukristo wenyewe hujui vizuri na hukumbuki hata vile unatakiwa kuomba. Sasa ikiwa wewe unasahau hiyo sala ya Bwana, ina maana hata mara ya mwisho kuomba ni zamani sana.
hapana.
Ama ni lazima uombewe na pasta.
Hapana.
Unajua pasta anakuwekelea mkono, anakemea mapepo. Ndio ibada eh?
Sisi tunaendaga kwa kanisa. Na
Ongea kwenye mic hapa. Shika hii na uongee vizuri hapo.
sisi tunaendaga kwa kanisa
Aha.
kila Jumapili.
Aha.
Lakini kanisa yenu ni ya kila Ijumaa.
Kila siku.
Kila siku.
Sio kila Ijumaa, kila siku.
Kila siku.
Msikiti sio kanisa.
Msikiti. Naona hapo iko shida kubwa sana.
Unajua kwa nini? Sio shida. Acha nikupe maandiko kwenye kitabu cha Luka 18. Usikilize maneno. Unajua sasa nyinyi Jumapili hadi Jumapili ni makosa. Kwanza Yesu alikuwa aende kanisani. Sikiliza 18:1 inasema hivi Luka. Shalom nikusomea. Unajua hata Biblia huwa usomi wewe. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Inampasa kumwomba Mungu
Siku zote.
wala msikate nini?
Tamaa.
Kwa hivyo Waislamu wanapoomba kila siku wanafuata maamrisho ya nani?
Hata sisi tunaombaga kila siku, lakini sio kwa msikiti ama kwa kanisa.
Wapi?
Si ukitoka asubuhi lazima uombe.
Na sababu Mungu anasema asujudiwe. Kwa mfano usema katika
Lakini nyinyi mnakuja kwa msikiti.
unajua maana ya kusujudu? Unajua maana ya kusujudu ni kufanyaje?
Si ni kuomba?
Unaweka uso wapi?
Chini.
Sasa Yesu mwenyewe anasemaje?
Ngoja nikupe andiko la mwisho. Unajua saa hii utaanza kudamea na kuchelewesha hapa. Hata kwenda kumwaga kokoto. Luka 4:10 inasema, Mathayo 4:10 inasema hivi. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Umwabudu yeye peke yake. Kwanza umsujudie nani?
Mungu
Kisha umwabudu yeye peke yake.
peke yake.
Sasa ndio Uislamu.
Hiyo ndio Uislamu.
Tatizo wewe ukienda kanisani unaenda unapigwa kofi na pasta. Anakemea mapepo, anakupiga kipara kofi pa. Ati sasa unatolewa pepo ama unatandikwa. Sasa unasemaje ndugu yangu? Uislamu dini nzuri. Tunafundishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake.
Yenyewe Muislamu ni Mkristo tu.
Ati Muislamu ni Mkristo?
Ni kama Mkristo tu, isipokuwa si ni kusilimu umesilimu.
Kimaumbile sawa, mwili ni damu sawa, lakini kiimani sasa sisi na nyinyi ni kama mbingu na nchi
Mwili kweli.
kabisa. Weka maiki hapa.
Kweli.
Wewe
Ai, namna gani?
unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Anaitwaje?
Si ni Mungu?
Mungu ni jina tu, hata miungu bado wakiwa mmoja ni Mungu, wakiwa wengi ni miungu. Maandiko yanasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Huyo huyo ila mimi, huyo mmoja anaitwaje?
Si ni Mungu?
Jina lake ni Mungu. Sasa Mungu ni sifa. Wewe si ni mtu na mimi.
Hebu niambie, Mungu ni nani?
Mungu ni nani? Mungu, ukisema Mungu ni chochote kenye kuabudiwa. Lakini sasa kuna Mungu wa haki anaitwa Mwenyezi Mungu, Allah.
Oh.
Unasikia? Allah ambaye pia hata Yesu mnasema ni Mungu, lakini alikuwa anamulilia Allah asaidiwe akiwa na shida. Kwa mfano hata ukisoma katika 27:45 kitabu cha Mathayo, tunaambiwa Yesu alisema Eloi Eloi, yani Mungu wangu Mungu wangu, Eloi Eloi, Ilahi Ilahi, Mungu wangu Mungu wangu. Sasa anaitwa Allah. Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu ni muumba. Na wewe Mwenyezi Mungu katika Qur'an ukisoma katika sura 59 kuanzia 23, sifa zake nyingi. Nikusomea sio? Nikusomee Qur'ani.
Soma kidogo.
Ngoja nikusomee Qur'ani. Nikusomee usikie raha. Unajua unatakiwa ujisomee, uelewe. Sio mambo unakwenda kupigwa makofi na pasta kila saa. Pa pa, pepo toka. Haya, 59 aya 23 nasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye tu, mfalme. Nasikia Mwenyezi Mungu ni mfalme mtakatifu.
Mfalme.
Nasikia tunaambiwa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku alqudus. Sasa ukisikia mtakatifu, sio baba mtakatifu ule mmezoea huko nani Roma. Mfalme mtakatifu, alafu tunaambiwa ni mwenye salama, mtoaji wa amani, mwenye kuendesha mambo mwenyewe, Mambo yake mwenyewe yote anaendesha yeye, mwenye nguvu, anafanya analolitaka, mkubwa, ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo wanayomshirikisha nayo. Kama vile mnasema Mungu amezaa mtoto, sijui Mungu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Hayo yote Mwenyezi Mungu anasema ametakasika na haya, hizo sifa zote mnamshirikisha hizo. Kisha anaendelea kusema yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji. Hii ni aya ya 24 sasa. Muumbaji, mtengenezaji, mtia sura, mwenye majina mazuri kabisa, kila kilioko katika mbingu na ardhi kinamtakasa yeye, naye ni mwenye kushinda, mwenye hekima. Hizo sifa zote hizo unasikia? Huyo ni Mwenyezi Mungu. Ana sifa nyingi sana, tukianza kuelezea hapa hatutamaliza.
Sasa huyo ndiye Mungu wa haki anatakiwa kuabudiwa, sio huyo mwingine mnasema alipigiliwa msumari wa inchi 9 msalabani. Kuna Mungu kama huyo? Mungu anaweza pigwa na binadamu? Hivi Mungu akuumbe wewe alafu wewe umvizie, umkamate, umpige? Inawezekana?
Haiwezekani.
Na wale wanasema Yesu ni Mungu, kwa hivyo anatudanganya.
Si Yesu ni mwana wa Mungu?
Mungu anazaa?
Hey, ay. Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu yupi?
Yule amemuumba.
Alizaliwa na nani? Yesu ana mama?
Ana mama.
Anaitwaje mama yake?
Mama yake naitwa nani?
Hata umesahau mama yake Yesu. Nakukumbusha, nakukopesha. Mariamu.
Naitwa Mariamu.
Mariamu ndiye mama yake Yesu. Yesu ana baba? Babake anaitwa nani?
Yusufu.
Ah, sio Mungu tena. Unaona vile umechanganyikiwa?
Umenikoroga bwana.
Nimeukoroga mimi ama mwenyewe umejikoroga?
Umenikoroga.
Sasa angalia, imani ya Kiislamu ni straightforward. Yesu ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni neno la Mwenyezi Mungu na ni roho ya Mwenyezi Mungu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama roho nyingine tu, akapuliziwa Mariamu. Huo ndo msimamo, na ni nabii kwa wana wa Israeli. Huo ndo msimamo wa Waislamu. Zaidi ya hapo, Muislamu hana kupiga piga kona. Sasa wewe Mkristo unachanganyikiwa. Mara Yesu ni mwita nani? Sijui ni mwana wa Mungu, sijui ni wa Mungu mwenyewe, sijui ni nabii, sijui ni yote katika yote, ndani ya yote. Ah, huu ni mkorogo. Mimi sijakoroga, wewe unajikoroga. Si usilimu, ache stress, my friend.
Sitakwambia wakati lakini nitasoma kitabu mzuri. Sitakwambia wakati lakini nitasoma hiyo kitabu mzuri ndio nielewe.
Kitabu gani?
Hata ikiwa ni Korani.
Sasa mimi nakupa zawadi. Nenda tafute Christmas kwenye Biblia. Ukipata uje unidai. Hakuna. Usisherehekee hiyo, ni mbaya. Maana watu wanasema Mwenyezi Mungu amezaa, mara amezaliwa. Yaani hata usifanye hivyo. Usisherehekee kabisa. Hakuna kwenye maandiko ya Mungu. Hamna. Una swali lolote ni huenda nitakusaidia. Uniulize swali, inshallah nitakujibu.
Sina swali.
Huna swali? Haya, basi wacha nikuache uelekee. Naona kuna wengine hapa. Hawa wamesilimu hao. Lakini si kuwepo, lakini ngoja usikie ushuhuda. Hata ule ushuhuda mnatoa huko kanisani. Sijui. Ah, shika hapa mic. Hebu tuambie unaitwa nani, na kuna watazamaji pale kutoka all over the world wanakutazama.
Kwa majina naitwa Ibrahim toka pande ya Gakindo. Yeah.
Ibrahim nani?
Ibrahim Maina.
Maina.
Ndio.
Ulisilimu lini ndugu yangu?
Nilislim last week.
Last week.
Ndio.
Unaona? Vijana alhamdulillah wanaendelea kusilimu. Imamu, najua idadi imefika zaidi ya 50 sasa, vijana wa maeneo haya huku Mukurweini waliosilimu kupitia hapa. Ndugu yangu, unasoma?
Ndio.
Unasoma wapi?
Soma pande ya Karinde.
Karende.
Ndio.
Ni sekondari, sio?
Ndio.
Aha. Wazazi wako wako wapi?
Ako Gagendo sahi.
Wanajua kama umesilimu?
Ndio.
Kwa hivyo tukitembea nyumbani watatukaribisha, watatupokea vizuri.
Ndio.
Asante sana. Una swali lolote la kumuuliza huyu bwana huyu? Huyu anaenda kanisani.
Swali siwezi kosa lakini Atashindwa tu kujibu.
Atashindwa kujibu. Haya. Kuna mwingine hapa ndugu yetu na yeye Muislamu. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Mudhike.
Ali Mudhike.
Yeah.
Ali Mudhike, na umesilimu lini?
Nimesilimu November.
November, yani last month.
Yeah, last month.
Bado ni mchanga katika Uislamu, lakini haikufanyi kuwa Muislamu mdogo. Wewe ni Muislamu kama Waislamu wengine. Muislamu yoyote duniani kama umetamka shahada, hakuna mbora kukuliko isipokuwa yule mcha Mungu.
Ni kweli.
Sawa?
Ni kweli.
Yaani geji ya mwema katika Uislamu huwa si ati mwenye pesa, sijui mwenye rangi nzuri wala nini, hapana. Ni yule mcha Mungu.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Ampe mwenzako huyo naye atuambie anaitwa nani.
Anaitwa Salim Gakofo.
Salim Gakofo. Mimi zamani nilikuwa nakujua unaitwa Samuel. Eh? Kwa hivyo umesilimu, umetoa Samuel umeweka Salim. Na umeanza kusoma? Ama umesilimu umeanza kuingia huko unajificha huko vijijini?
Hapana, hapana.
Sawa. Kwa hivyo hao ndo waliokubali kusilimu bila kulazimishwa na mtu, sio eh? Mmejileta wenyewe. Sawa sawa. Kwa hivyo dawa inaendelea. Namuona ndugu yetu, huyu sio ndugu katika imani lakini katika Adam. Dereva. Dereva anashika tama saizi. Bwana mtazamaji wa Straight Path TV online Dawah. Huyu bwana dereva huyu wa Isuzu FVR alikuwa anakimbia baada ya kushindwa kujibu maswali yangu, lakini mimi namsihi tu aachane na mambo ya Krismasi kwa kuwa hakuna ushahidi wa kusherehekea Krismasi. Na sikukuu ambayo ipo katika maandiko ni sikukuu ya Eid peke yake. Sikukuu ngapi?
Mbili.
Kuna Eid al-Fitri na kuna Eid al-Adha. Kuna ile baada ya watu kufunga Ramadhani wanafungua pamoja. Alafu kuna ile nyingine ya kuchinja. Tunachinja mbuzi kwa kwenda mbele. Kwa hivyo tunakaribisha uje, hakuna mambo ya kunywa pombe katika Eid, hakuna kula kula vitu mbovu mbovu. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu katika Adam. Wewe sio ndugu katika imani, ujue. Imani ya Yesu wewe umekataa. Yesu alikuwa anaamini Mungu ngapi?
Moja.
Na wewe uko na wangapi?
Wawili.
Ni wawili.
Watatu.
Ni kweli si kweli? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Wangapi?
Watatu.
Amri ya kwanza Musa alipewa, aliambiwa usiwe na miungu mingine ila ngapi?
Moja.
Sasa unaona unapinga Mwenyezi Mungu. Enda ufikirie fikirie. Yaani ukiamua tu kusilimu nipigie simu. Tunakusilimisha kwenye simu hata ama tunakuita na lori lako. Unakuja hapa unapigisha shahada. Alafu unakuwa Muislamu mzuri kabisa. Asante sana.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepo na akhera pia, wangie pepo. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
من القلب يحوي.
Kujua na wewe hivi, unajua kuhusiana na mambo ya dawa?
Dawa sijawahi vuta kabisa dawa.
Sio dawa ya kuvuta, dawa ya kulingania wasiokuwa Waislamu.
Hiyo mambo ya dawa, mpango huo mimi siujui.